Kisha akasema Imam al-Bukhari rahimahullah, hadathana Ismail ibn Abi Qais qala hadathana Malik an Hisham ibn Urwa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hainyokoi elimu kwa kuinyokoa. Allah hainyokoi elimu kuinyokoa, yantazi'uhu minan nas, akaichomoa kwenye vifua vya watu. Yani ukawa umelala unakuja kuamka unakuta wewe huna elimu, hata a i u ba bi bu an in hujui, hapana, au hujui hata qul ahad huifahamu. Ulikuwa umehifadhi hadithi yoyote ukakuta huhifadhi chochote, abadan. Allah haichukui elimu kwa hivyo. Walakin yaqbidu al-ilma biqabdi madha? Biqabdi al-ulama, lakini yeye anaichukua elimu kwa kuwafisha maulama. Al-ulama inachukuliwa elimu kwa kufa kwao. Maulama wataendelea kufa, wataendelea kufa, wataendelea kufa, wenye ilmu wataendelea kufa, hata idha lam yubqi aliman, mpaka wataendelea kufa Allah atakapokuwa hajabakisha mwanachuoni yoyote. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watachagua viongozi ambao ni wajinga. Fasuilu, hao viongozi wataulizwa, faaftau bighairi ilmi, wataleta majibu, watatoa fatwa bila ilmu. Fadallu wa adallu, watapotea wao na watawapoteza watu wengine. Anasema hadithi hii pia amepokea al-Imam ad-Darimi, al-Imam ad-Darimi bisanadin ila Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, al-Imam ad-Darimi amepokea kwa isnadi yake kwa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, anasema kaifa antum. Abdullah ibn Mas'ud aliwauliza kama vile swali, kaifa antum, mtakuwa katika hali gani nyinyi? Idha labisatukum fitnatun, itakapokuwa imekuvaeni fitna, yahrumu fiha alkabir, anakuwa katika hiyo fitna mtu mzima, yani mtu tangu mdogo amekulia kwenye fitna, kwenye bid'a, kwenye shirki, kwenye uzushi, anajua yeye ni Muislamu katika haki, amekulia kwenye fitna na uzushi wa maila dhalik. Vipi nyie mtafanyaje? Hali yenu itakuwaje? Wayarbu fiha as-saghir, wayarbu fiha as-saghir, na akakuwa katika hiyo fitna mtoto mdogo. Mtoto amekuwa katika hiyo fitna mpaka akawa mkubwa. Wayattakhidhuha an-nasu sunnatan, na watu hiyo wakaifanya kuwa ni sunna. Wayattakhidhuha an-nasu sunnatan, watu wakaifanya hiyo sunna. Fa idha ghuyirat qalu, watakapokuja watu baada yake wakasema, jamani, haya ambayo mmekulia wewe mtoto, wewe kijana, haya malezi yako uliyokulia, umekulia katika fitna na bid'a, umekulia katika maasi na uzushi. Na wewe babu mtu mzima umezeekea katika bid'a na uzushi. Kwa hiyo tunatakiwa tubadilishe sasa. Fa idha ghuyirat, sasa akaja mtu akabadilisha, akaleta nuru ya sunna, akaleta nuru ya manhaj, akaleta nuru ya Qur'an. Qalu, watasema ghuyirati sunna, watasema sunna imebadilishwa. Kwa nini wanasema sunna imebadilishwa? Kwa sababu wao wamekulia kwenye bid'a wakidhania kwamba ni nini? Ni sunna. Wamekulia katika maasi wakidhania kwamba ni nini? Ni twaa. Wamekulia katika fitna wakidhania kwamba ni nini? Ndio amani na usalama. Kwa hiyo huyu akiwaletea sunna wanasema hapana, hapa sunna imebadilika bwana, maulidi haifai. Mbona unataka kubadilisha? Maana hutaki tumsifu mtume? Hutaki tumswalie mtume? Mtume anaswaliwa, mbona mtume alikuwa anaswalia hata kabla ya maulidi? Kwa nini mnataka kumswalia mtume tu kuna fubirizika kwenye maulidi? Mtume anaswaliwa. Anaswaliwa lini? Kila siku. Mtume anaswaliwa kila siku. Anaswaliwa ndani ya swala, anaswaliwa anapotajwa alayhi salatu wasalam. Kwa sababu bahili ni yule ambaye akitajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hamswalii. Na ndio maana ahlul hadith na nyinyi ambao mnasoma dini, Allahu akbar, sisi ambao tunasoma dini tunamswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukipita katika hadithi unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukipita kadha kadha katajwa Mtume unamswalia. Wale ambao wana wingi wa kumtaja sana Mtume ndio wale ambao wana wingi wa kumswalia Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana ya ikhwata? Sasa wanataka watufunge kamba na watuzuie kwamba kumswalia mtume ni kwenye maulidi. Sisi mtume tunamswalia darasani kila siku, tunamswalia tukiwa tunasoma sira, tukiwa tunasoma nahau tunamswalia mtume, tukiwa tunasoma nini fiqh tunamswalia mtume, hadithi tunamswalia mtume, na tukiwa tunatembea tunamswalia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika adhkari za sabaha na masaa kuna kumswalia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa tunaomba dua tunamswalia mtume mwanzo wa dua, na tunamswalia mtume baada ya nini? Baada ya dua. Na yaum alhamis, usiku wa alhamis kuamkia Ijumaa, tunamswalia sana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yaum aljumaa tunamswalia sana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tunaishi katika kumswalia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtangaza mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa nini mnataka mjalie kwamba maulidi ndio sehemu pekee ya kumswalia mtume? Kwa nini mnafanya hivyo? Ittaqullah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukija ukasema kwamba maulidi haifai, anakuambia maulidi ni kumsalia mtume. Kwani maulidi ilipokuwa hakuna watu walikuwa msalia mtume? Maulidi haifai, anakuambia maulidi ni nini? Ni siri ya mtume. Kwani ilipokuwa maulidi haijaja watu walikuwa wasome siri ya bwana mtume? Bali kana salaf yuallimuna sira, walikuwa wema waliotangulia wanawasomesha watoto wao sira, kama yuallimuhum ayatan fil Qur'an, kama wanavyosomesha aya katika Qur'an. Kama tunavyosoma Qur'an hivi ndivyo ambavyo salafu salih wakiwasomesha watoto wao nini? Sira ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi vile tunasoma sira katika marhala ya ibtidaia, tunasoma sira katika marhala ya mutawassita pia tunasoma sira, na tunasoma sira maeneo mbalimbali, na tunajitahidi tunahifadhi manzumatul miia fi dhikri hali ashraf madha albariya, ambayo ni sira ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si ndio maana yake masheikh wangu? Aiywa. Kwa sasa kwa kuwa hao wameleleka na kukulia na kuzeekea katika bid'a, wakadhania bid'a ni sunna na sunna ni nini? Ni bid'a. Sasa mtu akija akiwaelekeza sunna, wanasema bwana, mbona unabadilisha sunna? Qalu wa mata dhalika ya Aba Abdurrahman? Watu wakawauliza sasa, ewe Abu Abdurrahman, amina Abdullah ibn Mas'ud, hili jambo litakuwa lini? Litakuwa kuwaje? Qala idha kathrati qurraukum, wasomi wakionekana kuwa ni wengi sasa, wale almutaalimun kama alivyoita Sheikh Saleh Al-Fauzani, wanaojifanya wamesoma wakiwa wengi. Wa qallat fuqahaukum, lakini wenye fiqh wakawa ni wachache. Qurra wale wasemaji wakawa ni wengi, lakini wenye fiqh ya dini wakawa ni wachache. Wa kathrati umaraukum, na watawala wakawa ni wengi. Zamani watawala ni wachache. Zama za Ibn Abdullah ibn Mas'ud watu wanatawaliwa na mtawala mmoja Uthman ibn Affan, baadaye akatawala Ali ibn Abi Talib, baadaye akatawala Hasan ibn Ali, baadaye akatawala Muawiya ibn Abi Sufyan. Dunia nzima Waislamu watawaliwa mtawala huyu, Waislamu wote wako chini ya mtawala huyu mmoja. Baadaye Waislamu wakaanza kugawanyika, kila nchi ikaanza kuwa na mtawala wake. Hali ikiwa ni hivyo, mambo kama haya yatatokea. Wa qallati umanaukum, na waaminifu watakuwa ni wachache. Waaminifu, mtu ukimkopesha hataki kulipa, mtu ukimwamini anafanya khiana. Waltumisat ad-dunya bi'amali madha? Bi'amali al-akhirah. Watu wakawa wanaitafuta dunia lakini kupitia matendo ya nini? Ya akhirah. Anaswali kwa sababu kamuona bosi wake ili asije akamfukuza kazini. Bosi wake ni mtu wa dini, kwa hiyo akaona ngoja ni swali ili bosi anione. Kwa hiyo swalla likai la yutrada, ameswali ili asije akafukuzwa kazini. Naona hapo amalu dunya iltumisat dunya biamali madha? Al-akhirah. Anaitafuta dunia kupitia matendo ya akhirah, anaitafuta dunia kupitia matendo ya akhirah. Nasallallahu salamata wal afiyah. وروى البيهقي بسند إلى عبد الله بن مسعود قال: يا عباد الله، أين وجه الله، تدرون كيف ينقص الإسلام؟ Hivi mnajua ni namna gani vipi Uislamu utapungua Minan nas, kwa watu. Uislamu huko pale pale, lakini watu kuadhimisha na kuheshimu Uislamu kutapungua. Itakuwa ni wakati gani? Qalu na'am, wakasema tunajua namna ambavyo Uislamu utapungua kwa watu na namna ambavyo Uislamu unapopungua kwa watu. Unapunguaje? Kama yanqus samnu daba, kama vile mafuta ya mnyama yanapopungua. Akawa sasa mnyama mafuta yanapungua katika mwili, mnyama anakonda. Mafuta yakipungua katika mnyama, katika mwili wa mnyama, mnyama anaanza kufanyaje? Anakonda, kama vile mnyama anavyokonda, kama vile mnyama anavyofanyaje, anavyokuwa anakonda kidogo kidogo. Wa kama yanqus sibghu madha athawbi, kama vile inavyopungua rangi ya nguo, nguo unavyozidi kuivaa unaona inaanza rangi kufanyaje, inapungua, rangi inapotea kidogo kidogo. Ilikuwa ni ya blue, unaona inapungua. Ilikuwa nyeupe, unaona inapungua kidogo kidogo. Wa kama yaqsu dirham, wa kama yaqsu ad-dirham lituli aljayb, na kama vile ambavyo yanapungua matumizi ya dirham kwa sababu ya urefu wa nini, ya ule mfuko ambao unahifadhi. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Au maana yake kama ambavyo matumizi ya dirham yanapungua, yani fedha yanapungua kwa sababu ya kukaa muda mrefu, ya kule kukaa muda mrefu, au kama vile ambavyo inavyopungua matumizi ya dirham kwa sababu imma kwa sababu ni feki. Tumeelewana hapo? Moja katika hizo tafsiri, na kama katika hizo tafsiri hamna hata moja, la adri, sijui tafsiri yake, lakini almuhim kwamba ndivyo ambavyo inavyopungua. Faqala hadha minhu, Abdullah ibn Mas'ud akasema haya yote mliyoyataja ni katika yale, ni kama ndivyo ilivyo Uislamu huo unapungua kama hivyo. Walakin, lakini aktharu min dhalika dhahabu alulama, zaidi na zaidi kuondoka heshima ya Uislamu katika nyoyo za watu ni kuondoka maulama. Yakunu fil hayy alalimani, katika mtaa kuna kuwa na maulama wawili. Fayamutu ahaduhuma, anakufa mmoja wao. Fayadhhabu binisfi ilmihim, anaondoka akifa anazikwa na nusu ya elimu yao. Wayakunu fil hayy, kunakuwa katika kabila alalim, kunakuwa na mwanachuoni. Fayamutu, anakufa. Fayadhhabu biilmihim, anaondoka na elimu yao. Wa bidhahabi alulama yadhhabu alilmu, kwa kuondoka maulama elimu inafanyaje? Inaondoka. Utakuta kabila walikuwa na mwanachuoni wao anawaongoza, akishaondoka ndio elimu imefanyaje? Imeondoka. Wakiwa na kadha na kadha, akishaondoka mwanachuoni hiyo elimu imeenda hiyo. Fahadha al-asl, hiyo ndiyo asl, wa huwa al-ilmu, nayo ndiyo ilmu, yani ilmu hiyo ndiyo asli, kwamba yani al-ilmu yadhhab bidhhabi al-ulama, elimu inaondoka kuondoka maulama, na ilmu ndo aslun adhim, ndo asili kubwa. Wa innama ataltu fi dhikrihi, mimi nimerefusha kuitaja sana ilmu na nikataja maneno mengi kuhusiana na ilmu, li'annahu asasu din, kwa sababu ndio msingi wa dini. Wa yansha anhu al-amal, na inazalikana katika ilmu matendo. Wa huwa rakizatul manhaj salafi wa lubbuh, nayo ndiyo inayotiliwa umuhimu zaidi na ndiyo inayokaziwa sana katika manhaji ya salafi. Wa lubbuhu, na ndiyo ubongo wake na ndiyo kiini chake. Falmanhaju salafi manhaju rabbani, manhaj ya salafi ni manhaj ya rabbani, manhaj ya uungu, ni manhaj inayotoka kwa Allah. Yaktafi alkitab wa sunna, inafuata kitabu na sunna. Yuwafiqu alfitrata wal aql, na inaendana na maumbile ya watu namna walivyoumbwa, naendana na akili. Wa huwa almanhaju alladhi irtadahu Allahu liibadihi, ndio manhaji ambayo Allah amewaridhia, Allah amewaridhia watu, amewaridhia waja wake, liislahi dinihim, kwa lengo la kutengeneza dini yao, wa duniyahum, na dunia yao. Wala salaha liibadi, wala salaha lilibadi, hakuna kutengamaa kwa waja illa bihi, isipokuwa ilmu. Kama rawa Ibn Abd al-Barr fi at-Tamhid, Kama alivyopokea Imam Ibn Abd al-Barr katika Tamhid bisanadin ila Ashhab an Malik, kwa isnadi ambayo ameenda mpaka al-Ashhab kutoka kwa Malik, qala kana Wahab ibn Kaysan, kana Wahab ibn Kaysan, alikuwa Wahab ibn Kaysan yaqudu ilaina wala yaqum, anakaa kwetu na wala hakai, hasimami abadan, hasimami milele, hata yaqula lana, mpaka anatuambia ilamu annahu la yasluhu akhiru hadha al-amr, haifai, tambueni kwamba hautotengamaa mwisho wa jambo hili la dini, illa ma aslaha awwalahu, isipokuwa yale ambayo yametengeneza na kutengemaza mwanzo wake. Mwisho wa huu umma hautokuwa mzuri isipokuwa kwa kuyafanya yale ambayo waliyafanya watu wa mwanzo. Qultu yuridu madha, nikamwambia anakusudia nini Imam Malik? Qala yuridu fi mabadi islam, akasema anakusudia mwanzo wa Uislamu, yale mambo ambayo waliyafanya mwanzo wa Uislamu, Uislamu ukawa juu na ukatengamaa, ndio mambo ambayo sisi tunatakiwa tuyafanye ili Uislamu utengamae. Au qala yuridu taqwa, ucha Mungu, yale mambo ambayo watu waliyafanya wakawa ni wacha Mungu kwa ajili yake, na sisi ndiyo mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye ili tuwe wacha Mungu kwa ajili yake. Ikiwa tutachagua mambo kwamba tufanye kadha na kadha, mambo ambayo hawakuyafanya wale al-awwalun, wale watu wa mwanzo, yaliyowapa ucha Mungu, tukafanya kinyume na yale waliyofanya wao, hatuwezi kuwa wacha Mungu. Ili tuwe wacha Mungu, la budda an naf'ala mithla ma fa'alu, inabidi tufanye yale mfano wa yale ambayo waliyafanya wao. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Na hii ni majlisi ya tatu, ndio mwisho wake. Insha Allah tabaraka wa taala, kesho kama kawaida saa 2 kamili biidhnillahi azza wa jalla tutaanza alfaslu athani. Nasalu Allah at-tawfiq was-sadad lima yuhibbu wa yardah.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.